Mwanzilishi wa shirika la Masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro ni Askofu Henry Aloysius Gogarty kutoka Ireland. Yeye alikuwa ni askofu wa vikarieti ya Kilimanjaro. Jimbo la Moshi hakuwa na jimbo la Moshi peke yake. Ilikuwa inaitwa ni vikarieti ya Kilimanjaro ikijumuisha majimbo ya Arusha, Tanga, wapi Same huko. Ilikuwa inaitwa yote ni vikarieti ya Kilimanjaro. Na Askofu Henry Gogarty alikuwa na hiyo hamu au tunasema ndoto ya kuanzisha shirika la masista wazalendo ambao watafanya kazi zile za kitume mapadi wanafanya lakini hawawezi kuzifanya zote. Hivyo akaanzisha shirika, na ndio maana aliweka karama yetu, akaweka na roho ya shirika, akaweka na lengo lake kikubwa kabisa ni ili tuweze kujitakatifuza na kumtukuza Mungu na kujitakatifuza kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Ndio maana basi katika utume wetu tunaenda zaidi katika mambo ya kumwelimisha huyu mtu aweze kumjua Mungu, lakini pia ajitambue mwenyewe. Alivyoiweka pia kwenye mambo ya kutibu. Zamani zile alisema ni kufundisha na kutibu pamoja na kazi nyingine mtakazoambiwa na Bwana Askofu. Ni hivyo aliweka yule mwanzilishi. Kwa hiyo kazi nyingine tunazofanya ni zile kama unakuta tunafanya bustani, majikoni, tunafanya labda yani shughuli zote kusaidia mayatima, watoto mayatima, kama tuna shule yetu ya St. Francis ya watoto walemavu na kadhalika. Kwa hiyo ndio huyu mwanzilishi wetu alivyoanza, na alilianza mwaka 1924. Alikuwa tayari ana hiyo mpangilio wa kuandika barua Roma kwenye shirika la Propagation of Faith au tunasema Propaganda Fide. Lakini aliandika hiyo barua rasmi tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1927. Kwa hiyo barua hiyo ilijibiwa mara na 1931 ndio lilizinduliwa rasmi, lakini tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huo wa 1931, siku ya Mtakatifu Petro na Paulo. Kwa hiyo kulikuwa na shamra shamra la kulizindua shirika. Kwa hiyo hapo ndipo tunasema shirika lilianza rasmi, kwa sababu huwezi kuzindua kitu ambacho hakipo. Na hivyo basi kulikuwa na hawa novisi ambao baadaye waliingia sasa novisheti na kuweka nadhiri zao mwaka 1934. Sasa kuna katika historia yetu jubilei tulizoadhimisha jubilei ya miaka 50 na ya 75, tulichukulia kule baada ya kuweka nadhiri, baada ya masista kuweka nadhiri, lakini tunaliangalia kwa sababu tukianzia mwaka 1934 mwanzilisha alianzisha hilo shirika tu na alifariki mwaka huo 1931. Tarehe 29 mwezi wa 6 lilisimikwa rasmi, lakini tarehe 8 Disemba akafariki. Na alikuwa anaomba sana, mpenda sana Mama Bikira Maria. Kwa hiyo na alitusimika akatuweka kwenye mikononi mwa Mama Maria. Lakini kwa bahati nzuri baada ya lilipozimikwa alikuwa ameshatukabidhi kwa mlezi masista wa Precious Blood, Sister Maria Felicitas, ambaye sasa alitupokea hiyo mwaka 1931. Ukiangalia hapo kwenye hizo picha mtamuona ndio huyo hapo, yuko karibu na mashamba na Baba Mtakatifu hapo. Kwa hiyo yeye ndiye ametulea sehemu kubwa. Sasa tumelelewa na hawa na mapadi wa Holy Ghost. Kwa sababu mapadi wale walilo shirika la Holy Ghost Fathers, kwa sasa askofu ndio alikuwa anatoka shirika hilo, ndio amekuwa walezi wetu, pia wamekuwa na sisi kama waanzilishi, lakini tukiwa masista wa jimbo.